Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tunaendelea na hikma za Sheikh Sharawi na leo anatueleza maana alkhawf. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, alkhawfu laysa min alwaba fa anta mayitun bihi au bighairihi lakin alkhawfa min alqabri wa dhammatihi والصراط وزلته والعذاب وشدته. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema kuhusu khauf, anasema alkhawfu laysa min alwabai fa anta mayitun bihi au bighairihi lakin alkhawfa min alqabri wa dhammatihi والصراط وزلته والعذاب وشدته. Allahumma arzuqna husna alkhatima. Na maelezo ya maneno haya Sheikh Sharawi Allah yarhamu, alkhawf, anasema nini khauf hasa? Anasema khawfu laysa min alwaba, anasema hofu sio kutokana na janga lolote likitokezea, kutokana na maradhi au ugonjwa au jambo lolote la kutisha, abadan. Haya yote haya sio tujue kwamba mauti ni haki, fa anta mayitun bihi au bighairi, wewe utakufa tu, ikiwa sababu ya janga au ya sababu ya ghairi ya janga, jambo lolote jingine. Mauti yanakusubiri, yanakungoja, yanakuperemba, yanakuchunga, yanakutazama tu, yanakusubiri kwa hamu, unangojea wakati wake tu ufike. Lakini sasa hofu ya mambo ya kidunia tuliokuwa nayo sisi yametufanya tusahau hofu ya mambo ya akhera yanayotungojea baada ya kufa kwake mtu. Kama kweli mtu anazingatia alkayis, mtu mwenye kupima hasa uzuri wa hali ya mambo ilivyo na kufahamu maana ya vitisho vyenye kutajwa katika Qur'ani na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, atajua kwamba lakini alkhawfu iwe min alqabri, haogopi na kaburi, kwa sababu kaburi bila adhabu ndani yake tumesema ni adhabu. Je, ikiwa kuna min alqabri wa dhammati alqabr, na linavyokubana likakuvunja vunja mafupa yako, dhammat alqabri ni jambo muhimu sana hili la kutisha. Kwa hivyo kaburi na kukubana kwake, alkhawf min alqabri wa dhammati. Wacha hivyo tu, hofu je kubwa zaidi, wasirati, kupita kwenye njia Mwenyezi Mungu aliyotuwekea huko mbele ya safari, wazallati, na mtelezo, mtu akateleza akaanguka kwenye moto. Hiyo sirati ndio ikiwa minan najihin, min ahli alfalah, kwenye kufaulu, ndio watapita katika sirati hii bila kuteleza mpaka afike peponi. Ama kwa yule ambao moto unamsubiri, masiri yake, destiny yake, mwisho wake ni moto, basi zallat inamsubiri, kuteleza na kudondoka kuingia kwenye moto kunamsubiri. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo inshallah. Siratu wa in minkum illa wariduha, wa in minkum illa wariduha. Naam, hiyo Mwenyezi Mungu ameshaamua, kama ilivyokuja katika sura Maryam aya 71, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna yote katika nyinyi isipokuwa lazima ataipita sirat. Kana ala rabbika hatman maqdiya, Mwenyezi Mungu ameshakidhi jambo hili, ameshalipitishia hukumu yake, limeshapita, hakuna kurejea wala kugeuza, lazima kila mmoja lazima atapita. Abdullah ibn Rawaha alipokuwa anasoma, yeye alikuwa akilia kama mtoto mchanga, kalia kalia, kitu gani? Akifikiria vipi kupita katika sirat. Hiyo ndio hofu iwe hapo. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake amekamilisha aya ya 70 na ngapi? Ya 72 kwa kusema thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutaokoa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, Allahumma ij'alna min almuttaqin, Allahumma najjina min as-sirat ya Rabb. Naam, as-sirat wa zillatihi. Mwenyezi Mungu inshallah tuokoe na hiyo sirat na kuteleza kwake kutumbukia motoni. Atujalie wale wenye kupewa nuru, nurum yas'a baina aydihim wa biaymanihim. Rabbana atmim lana nurana, tutimizie nuru yetu ya Rabb. Lazima uwe na nuru ya kuweza kuona njia ya kupita kwenye sirat, sio kama wanafiki watapotaka kutegemea nuru za waumini wataambua nini? Irji'u waraakum faltamisu nura, rudini nyuma mkatafute nuru yenu huko. Wanafiki watataka nuru ya waumini, watapiga kelele, andhuruna naktabis min nurikum, tusubirini tupate kuona kutumia mwangaza wenu tupite katika sirat. Kila irji'u waraakum faltamisu nura, tafuteni nuru zenu na nyinyi wenyewe. Naam, hivi ndivyo itakavyokuwa siku hiyo. Naam, wasirat wa zillati, njia na mtelezo wake wa kuteleza na kutumbukia motoni. Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie watu wenye nuru kamili ya kuweza kuwapitisha, hata kama ilivyokuja katika hadithi, ingawa tunasema dhaifu, hadithi nasema moto unasema wakati huo muumini unapita na moto wake na nuru yake kali, anaambiwa ya mumin jur au juzi ya mumin faqad atfaa nuruka lahabi inna nuraka tutfiu nari, nuru yako inazima moto wangu, pita haraka. Subhanaka ya Rabb. Ikiwa ni kweli hadithi dhaifu wanasema kwa kweli, basi Mwenyezi Mungu atujalie nuru. Allahumma atmim lana nurana. Na jambo la mwisho, Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema kuhusu alkhawf waladhab wa shiddati. Alkhawf min aladhab wa shiddati aladhab, hofu ya adhabu na shida, nguvu za adhabu na ukali wake. Kwa hivyo hizi ndizo hofu hasa zitakuwa wakati huo. Ikiwa mtu anadharau haoni, basi kwa atakuja kuona hapo ndo atapoona hofu ya dunia si chochote mbele ya hofu ya huko. Allahumma rzuqna husna al-khatima, Allahumma rzuqna husna al-khatima wal-qabul, Allahumma rzuqna husna al-khatima wal-qabul.